Mambo vipi?
Mambo bomba sana.
Pole sana na majukumu ya ubunge na vitu vingine,
Asante bwana, ndio kazi tulizoomba mzee, za kuhudumia wananchi.
au sio?
Basi kila mtu kama nyinyi mnavyohudumia kwenye burudani, na sisi tupo tunasaidia kuendeleza maisha ya watu.
Sawa sawa. Tupo hapa katika tukio ambalo Belle 9 leo anazindua video yake mpya, wimbo wake. Wewe umehusikaje? Maki tuko katika sehemu yako hapa.
Yeah. Actually what happened, siku moja mimi nilikuwa natazama kwenye Instagram, nikamwona Belle 9 ameposti picha zake kwa sababu namfollow kwenye Instagram. Nikawa nimeona ameposti picha zake na some of them anaonyesha kwamba anafanya kazi yake kurekodi video zake South Africa. Then mimi nikavutiwa naye. Nikasema bwana, huyu kijana atakaporudi Tanzania, hebu ngoja nimtafute nikutane naye tuzungumze. Then nikamwita hapa nyumbani, akaja, tukawa tumekaa, tunakula, tunaongea, kutaka kumjua anaendeleaje, anafanyaje, kwa sababu sisi wengine nimekuwa katika industry hii ni kama wadau, lakini wadau ambao tumekaa pembeni kwa muda fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini nimezungumza naye wakati tunaagana, akanambia, bwana brother, nimependa sana mandhari hapa kwako na ningependelea kama utanipa nafasi niweze kuja kufanya listening party yangu hapo kwako. Nikamwambia why not? Kwa sababu nataka nione uwezo wa yeye kufanya kazi. Nikamwambia basi nitakukaribisha tu. Kwa hiyo leo alipokuwa yuko tayari akanambia, nikamwambia bwana fine, karibu sana. Kwa hiyo ndio na kama unavyoona, lakini nashukuru pia na nyinyi mmekuja ili at least kumsupport kijana mwenzetu.
Okay. Sawa sawa sawa. Baba yako mzee, Rais mstaafu Jakaya, amekuwa na mchango mkubwa sana katika mziki wa Bongo Flava na wasanii wanamchukulia kama baba yao kwa namna ambavyo walikuwa wanawajali. Katika mazungumzo yako na wewe na yeye hivi karibuni, anazungumziaje? Ana kitu labda atakuja kufanya tena baadaye au anasemaje plan zake?
Hapana, unajua kwa sasa hivi, unajua yule bwana mkubwa umri wake umekwenda sana.
Okay.
Lakini Mungu amemjalia kwamba anasema ana umbo zuri au ana mwili mzuri.
Yeah.
Lakini unajua hata kipindi kile yuko Ikulu, sisi tulikuwa tunafanya sana kazi ya kumuunganisha na wasanii.
Yeah.
Kwa sababu kwake ni vigumu kujua kama kuna mtu anaitwa Belle 9, kujua kama kuna mtu anaitwa Mwana FA.
Yeah.
Unaona, japo kwamba yeye anapenda sana muziki, lakini unajua yeye makuzi alokulia, amekulia kwenye muziki ya kina Sikinde na kina Juwata na kina nani. Kwa hiyo hii mizazi ya kizazi kipya tumekuwa sana sisi ni kiunganishi kwake kuhakikisha kwamba anawapa nguvu. Na tumshukuru sana mzee wetu yule, alikuwa mwepesi sana kuwasaidia vijana kuhakikisha kwamba wanafika sehemu fulani ambapo yeye mwenyewe anaridhika napo. Lakini pamoja na hilo pia sisi ambao tu bado tupo tunaendelea kufanya yale ambayo yeye ameendelea kuyafanya kwa kusaidia vijana na kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa namna moja nyingine.
Okay. Okay. Wewe kama mdau ambaye unasema umekuwa ukifuatilia mziki kwa muda lakini uko pembeni, sijui unayaona mabadiliko kiasi gani katika mziki wetu kwa maana ya uchanya pamoja na uhasi ambao unaweza ukatoa ushauri pia.
Mimi kwangu kwanza naona music inakuwa. Kwa nini inakuwa? Kwa sababu wakati inaanza watu walikuwa wafanyi katika maana ya commercial, kibiashara zaidi. Lakini sasa hivi unaona wana vijana wadogo, wana hela nyingi, lakini ukiuliza source of income yao ni kwenye music. Na inaonekana wanafanya matamasha nje ya nchi. Kwa mfano like ya mtu kama Diamond, Alikiba, unaona wanafanya matamasha. Lakini sio hivyo tu, pia wanamuziki wetu pia wanajulikana sasa nje ya mipaka yetu. Kwa mfano leo nilikuwa naangalia kwenye Instagram, Alikiba ameposti picha yuko Uganda, anashiriki mashindano ya mpira. Maana kwamba Uganda wanajua kwamba Alikiba kumbe anata mpira naye anacheza. Kwa hiyo haya ni moja ya maono, lakini kubwa zaidi pia hata wanamuziki wa nje unaona wanawatafuta wanamuziki wetu, wanafanya nao kazi za sanaa. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana ambayo huwezi kuyasimulia katika dakika hizi chache tunazo.
Yeah.
Lakini pia yako mambo mengine ambayo pia yako ambayo naweza kusema kwamba hizi ni negative. Kwanza mimi ningeombea wa vijana wetu ambao hasa wameanza malumbano kwenye muziki. Tumeshuhudia nchi ikimpoteza mwanamuziki mzuri kama Tupac na Notorious B.I.G. Kwa sababu mambo ya kijingajinga yasiyofaa kama haya. Wajifunze katika hayo. Waache kuangalia nani anafanya nini. Waangalie wao wanajiwezaje kuwa wabora kuliko walivyokuwa jana. Watafanikiwa.
Sawa sawa. Asante sana kaka.
Asante sana.
All the best.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.